Uzinduzi wa bwawa la Thiba litakalogharimu shilingi bilioni 19 ukiwa mojawapo ya miradi ya maendeleo ambayo Rais Kenyatta alikuwa amewaahidi wenyeji wa kaunti ya Kirinyaga wakati wa kampeni za kutafuta kuchaguliwa tena. Rais alitumia fursa hiyo kuwarai wanasiasa kuweka breki na sasa kukunja mashati na kuwafanyia wananchi kazi.
Hatuwezi kuishi na kukula siasa. Wakati wa Afrika tuseme tumetosha. Siasa tumepiga, wananchi wamechagua. Wewe kama ulikuwa na mambo yako, hiyo sasa nimeisha. Njoo tufanye kazi jameni, au ni namna gani? Kwa sababu Wakenya hawatakula siasa.
Rais akionekana kuwalenga wananasa ambao sasa wanapiga upatu vuguvugu la kushinikiza mabadiliko ya katiba.
Hatutakuwa na nafasi hapa kila siku, oh sasa ni katiba, oh sasa sijui ni nini, oh sasa jameni, katiba miaka 5 bado na sasa tayari tunasema tubadilishe tena. Hey, Wakenya wanataka tuhakikishe ya kwamba tumeweka ugali kwa meza, watoto wao wamesoma, hospitali tumejenga, barabara tumejenga. Mwakenya pahali popote alipo ameunganishwa na stima.
Rais na naibu rais wakishinikiza kuzika tofauti za kisiasa kwa manufaa ya wananchi.
Sisi wote bila ya kujali tumechaguliwa na chama gani, bila ya kujali tumetoka sehemu gani, ni nafasi yetu sasa ya kujenga daraja za urafiki, undugu, umoja katika kazi ya kupeleka taifa letu mbele kwa maendeleo.
Nakwambia siku hizi hata mimi nimechoka kuangalia TV. Ni ya nini? Hata kusoma gazeti. Kila saa, kila siasa. Sijui mtu anajiita analyst. Kama ulikuwa hii analyst hii kila siku na siasa, una analyze nini? Au si tumechoka jameni?
Wakiwataka magavana wote kushirikiana na serikali kuu ili kuleta miradi ya maendeleo karibu na wananchi. Serikali imepangia kujenga mabwawa 57 katika muhula wa pili wa Rais Kenyatta.
Kupitia mradi huu, mamia ya maelfu ya wakazi wa Kirinyaga watapata kazi na kuwawezesha kujikimu kimaisha.
Baada ya mradi huu kukamilika, Mheshimiwa Rais, baada ya miaka 3 tutakuwa tunazalisha tani 160,000.
Kuna sahani moja tu ya michele. Je, utakula michele hii peke yako ili ushibe? Ingawa wenzangu wetu watasikia njaa. Hapana.
Tuweze kukabiliana na mambo mawili ya muhimu. Tuwe na maji ya matumizi nyumbani, tuwe na maji ya mifugo na tuwe na maji ya kunyunyiza mashamba yetu tuweze kuzalisha vyakula.
Hii damu ikiisha, hata wale ambao walikuwa wanakuza mpunga hapo mbeleni, we can now have 2 crops, 2 seasons because of this dam.
Haya yanajiri huku maandalizi ya kumwapisha rais siku ya Jumanne yakishika kasi katika uwanja wa Kasarani ambapo zaidi ya marais 20 wanatarajiwa kuhudhuria. Ili kuwapa Wakenya wote fursa ya kuhudhuria tamasha hilo, serikali imetangaza siku hiyo kuwa siku kuu. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.